Familia Kiseke 2023. Karibuni jioni ya leo katika mfululizo wa mada hizi, mahusiano yenye uhusiano. Na jioni hii ya pekee tunazidi kusogea mbele, na leo ni sehemu ya tatu ya somo ambalo lina kichwa kinachosema changamoto katika mahusiano. Tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, unaponena nasi neno hili, Roho wako Mtakatifu akatuwezeshe kusikia na kuitikia sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amina. Kwenye Mwanzo sura ya 24 tuliona upande wa Eliazari Mshenga. Huyo alikuwa ni miongoni mwa watumishi wa Ibrahimu aliyeaminika sana, na Ibrahimu alimchagua afanye kusudi hili kubwa mno kwa ajili ya utambulisho wa Isaka na mwisho wa Isaka. Watu unaowatuma, unaowashirikisha katika ajenda kama hii, ni vizuri uwe na hakika wanalielewa swala hilo vizuri kama unavyolielewa. Kwa nini Ibrahimu alimtuma Eliazari? Ni kwa sababu ili ujue Eliazari alikuwa ana ufahamu na umuhimu wa ndoa na inavyoweza kuathiri anayeoa ama anayeolewa, ni namna alivyolibeba. Kwa sababu alipofika kule karibu na kisima, angalia alichomwomba Mungu, naye aliomba, halafu ndiye akaweka ule mtihani tuliouweka, tuliousoma jana, nikimwambia naomba maji ninywe, halafu yeye akanipa maji na akasema atanywesha na ngamia, nitajua ni huyo. Kwa hiyo hata yule mshenga, yale maneno aliyoomba kwa Mungu hajaambiwa na Ibrahimu. Lakini unajuaje kwamba hakuwa wa kawaida? Ni kwa sababu alichokuwa anaomba Mungu amsaidie kujua ilikuwa ni tabia ya yule binti. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa analenga tabia na yule Eliazari alishikilia tabia. Kwa hiyo unaona kwenye mtihani wake aliyoutoa nao ulihusu tabia. Kwa hiyo ukiwa unamshirikisha mtu yeyote kwa swala kama hilo, wewe kijana, bila kujali ni nani yako, ukamuhusisha kwa jambo kama hilo, uwe na hakika na yeye anaelewa umuhimu wa tabia kuliko chochote. Isije ikawa yeye anaangalia hela, anaangalia umbile, anaangalia kitu fulani, mambo yataharibika. Lakini narudi kule kule, watu wawili hawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana. Ni kiwango cha tabia ulio nayo ndicho kutakachokuongoza kufanya ubaguzi. Neno la Mungu likuongoze, kwa sababu kiwango chako ni umeweka neno likuongoze. Kwa hiyo kama kiwango chako cha kiroho kiko chini, huwezi kuwa na ufahamu zaidi ya kiwango chako cha kiroho. Kinachoeleza hapa ni kwamba uhusiano wako na Mungu ni wa muhimu sana katika hatua hii kwa ajili ya uhusiano ulio salama. Ukihitaji mke ama mume ambaye Mungu atafurahi kukaa katikati yenu, ni vizuri wewe uwe na Mungu ili akukutanishe aliye na Mungu. Baada ya kuona mshenge ilivyofanyika na tukaona tabia hiyo, na Biblia imeiweka tu vizuri. Tena nataka nisome kidogo hapa. Jana niligusia lakini sikusoma andiko. Lakini nataka tusome tena hapo katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 24, halafu usome ule mstari wa 15. Hebu soma.
15 anasema, ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake.
Anasema ndio. Aha. Rebeka akatokea. Ndio. Aha. Ndio. Ana mtungi begani. Mstari wa 16, sikia tabia yake inavyoelezwa.
16 anasema, naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake,
Anasema alikuwa ni mzuri sana uso wake.
bikira,
Alafu bikira,
wala mwanamume hajamjua bado.
hajakutana na mwanamume bado.
Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda.
Okay, sasa jana nieleza tu ya kwamba tabia yake ilivyokuwa ilikuwa ni tabia gani. Na hii tabia nikawaambia ya kwamba sio kwamba kule kwao na Rebeka hapa kuwepo na vijana ambao hawakuwa waaminifu, walikuwepo wengi, na ndio maana Mungu alimwambia Ibrahim toka. Walikuwepo wengi, lakini huyu binti alikuwa mwaminifu, ingawa alikuwa pia mzuri wa uso. Kwa hivyo ikiwa watu wengi leo wanaamini mtu akiwa mrembo hawezi kuwa na tabia njema, ni maneno yanayozungumzwa. Ingawa urembo kila mtu ana namna anavyotafsiri, lakini ninachoweza kuelewa ni kwamba tabia haiwezi kuathiriwa na mwonekano wa mtu yeyote. Tabia ni tabia tu. Kwa hiyo ikiwa mtu anadhani, mtu akiona kwa mtazamo wake akadhani yeye ana sura nzuri na akadhani hawezi kuwa na tabia njema, hivyo havina ushahidi wowote. Tabia ni tabia njema tu. Kwa hiyo Biblia inaposema alikuwa mzuri wa uso na alikuwa bikira, hajakutana na mwanamume bado, anataka atueleze tu ya kwamba alikuwa na tabia ya uaminifu. Lakini kingine ambacho kinaeleza kwamba alikuwa na tabia ya uaminifu, nenda usome ule mstari wa 65 sura hiyo hiyo. Wakati ule anapoambiwa yule ni Isaka, maana alipokuwa amekaribia akaona mtu kama anakuja, na akamuuliza Eliezeri, akasema yule ni nani? Eliezeri akasema yule ndiyo bwana wangu ambaye ni Isaka. Nataka uone alichokifanya Rebeka, rekodi ya pekee ambao ninyi ambao tumekuwa wote hapa tupokuwa tunasoma ile swala la kufunika kichwa kwa kanisa la Korinto, nikielezea zile nchi za mashariki ya kati ama mashariki ya mbali wakati ule, uelewa wao katika kufunika kichwa, ambao nisema ni swala la kitamaduni kuonyesha adabu na heshima. Hebu soma usikie hapo anapoeleza katika mstari wa 65.
Akamwambia mtumishi, ni nani mtu huyu ajaye kondeni kutulaki?
Akamwambia, aha, kasema
Mtumishi akasema, huyu ndiye bwana wangu.
huyo ndiye bwana wangu.
Basi akatoa shela yake akajifunika.
Toa shera yake akajifunika. Kwa nini alifanya vile? Kwa nini alifanya vile? Nilizungumza kitu kimoja kwamba kwa nini maharusi wanavaa shera. Unajua kuna vitu vingi tunavifanya leo, lakini ni kama vile walio wengi hawajui ni kwa nini. Kufunika kichwa ama shera sio swala la hivi karibuni, na sio tu la Waafrika ama watu wa mahala fulani. Naomba usikize vizuri, ilikuwa ni vazi lililomaanisha usafi wa tabia. Ilikuwa ni swala la maadili, morality. Kwa hiyo ndio maana ni hivi karibuni siku hizi ndio unaweza ukaona hilo vazi linafanywa ziaka, fanywa mzaa, na pengine kwa sababu hata watu hawaelewi. Na unajua hata ukilifuatilia vizuri kabisa, watu wamevunja taratibu za mpango wa Mungu wakifahamu kabisa. Alafu baada ya miaka fulani wanasema tunataka kufanya hivi ndoa yetu, na alafu nashangaa wana mpaka na shela. Unajua tu kwamba waelewe ni nini kinachokizungumzwa. Lile vazi linavaliwa na mtu, likivaliwa hilo vazi linatangaza ni mwenye maadili, ile vazi. Lakini maana yake nyingine ni kwamba shera ilikuwa inamfunika kichwa, inafunika na maumbile. Maana yake ni ile nasema ni secrecy. Kwa Kiswahili tunasema ni Ni mtu aliyejihifadhi, aliyejitunza, ambaye sio mtu wa kila mtu. Na utaiona hata ndio maana kwa baadhi ya tamaduni walikuwa wanaishia tu, walioolewa wanaishia tu kufunika kichwa kama tulivyoona kwa Korinto. Maana yake yeye hayuko sokoni kuuzwa, not for sale. Na ile maana yake ni kwamba mimi sio kwa ajili ya mtu yeyote, na ilikuwa inawakilisha ya kwamba hakuna mtu yeyote anayeweza kuwa na mahusiano na mimi isipokuwa mume wangu. Ndio ilikuwa tangazo lake. Na shera nayo ukifuatilia ni hivyo hivyo. Kama watu wangelikuwa wanavaa shera halafu bado wanakuwa waaminifu, wangeitendea haki. Usingesikia habari za extramarital kwamba watu wana mahusiano, wana mambo ya ngono, wana mambo ya zinaa na wako kwenye ndoa. Usingeweza kusikia kitu kama hicho. Ila ni kwa sababu alivaa kama vazi. Na ndio maana leo kuna shera wanavaa, lakini mikono hii yote unaona bado zina x-ray na amevaa shera. Hii yote ni mapinduzi ya yule adui shetani. Shera ilikuwa ina cover, inamfunika kuonyesha ya kwamba ni mume wake tu ndiye atakayefahamu mwili wake. Na ndio maana unapoona watu wanakomaa kutembea mavazi, mapaja yako nje, matiti yako nje, halafu eti wameolewa nao wanakomaa, anasema ni nini kinachofanyika? Tuliangalia hiyo kitu kwenye kipindi kilichopita. Kwa hivyo akafunika, alikuwa ni kuonyesha kwamba mimi ni bibi harusi na mwenye maadili na nilijitunza kwa ajili yako peke yako. Hiyo unaiona tabia ya Rebeka, lakini nataka uone tabia ya yule kijana anaitwa Isaka. Mara nyingi sisi tunamfahamu Isaka kwenye ile sura ya 22 ya Mwanzo, mara ambako Ibrahimu alimtoa, na kwa hakika Biblia inasema alimtoa, ila hakumchinja, kwa kuwa nia ya Ibrahimu ilikuwa anatekeleza mapenzi ya Mungu. Ndio maana Mungu anasema nimeona hukumzuia mwanao. Na unaona Waebrania Biblia anasema akamtoa Isaka. Unaona Yakobo pia akamtoa Isaka kwenye Galatia. Kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu ile nia ya Ibrahimu ilikuwa anachinja kama kutekeleza mapenzi ya Bwana, na kama Mungu asingemzuia Ibrahimu alikuwa anafanya vile. Na kwa kuwa nia ilikuwa hivyo, Biblia imeendelea kusema Ibrahimu alimtoa Isaka. Kwa sababu pale ndipo unaona, kwa sababu kipindi hicho Isaka alikuwa ni kijana, sio chini ya miaka 20, na alikuwa ni baba yake na yeye peke yake. Na ukiangalia Ibrahimu alimzaa Isaka akiwa na miaka 100. Na kama ni miaka 100 ndipo anampata Isaka, na kijana hapa na zaidi ya miaka 20, kwa hiyo ni kijana mwenye nguvu, na hivyo angeweza kukataa alipoambiwa ya kwamba Mungu ameniambia baada ya siku 3 zilizopita kwamba wewe ndio nikutoe kafara. Lakini Isaka akakubali. Ndio maana kile kitabu cha Wazee Manabii kinasema Isaka ndiye aliyelala juu ya madhabahu na akanyosha mikono, baba akaifunga na miguu yake. Pale ndipo unaona Isaka alivyomjua Mungu. Lakini sio tu tukio hilo linalomtaja Isaka alikuwa ni nani. Tukio la kuoa kwake pia linaeleza vile Isaka alivyokuwa katika sura ya 24 ya Mwanzo na ule mstari wa 62 na 63. Naomba uone aina ya maisha ya ibada ya Isaka. Hebu soma
62 anasema,
62 na 63.
basi Isaka alikuwa amekuja kwa njia ya Beer-lahai-roi.
Aha, pale Behairori pale ukirudi nyuma kwa mara ya kwanza imeandikwa kwenye ile Mwanzo sura ya 16 na mstari wa 14. Hapo alikuwa ni Hajiri siku akiwa na Ishmaeli na anaondoka na maji yamekwisha, na akaona mtoto anakufa, anamuona, ingawa alikuwa ni kijana, akawa mtoto mdogo kiasi kile. Kwa hiyo akaenda mbali kidogo, yeye analia, lakini Ishmaeli inavyoonekana alikuwa anaomba, maana lugha ya Mungu inasema Mungu akasikia Ishmaeli, sio mama yake ambaye ni Hajiri. Alisikia Ishmaeli, alafu akamwambia mama yake nenda, akamwonyesha maji, na Hajiri akaita hilo jina, maana yake Mungu anayesikia kilio. Sasa Biblia inaeleza ni eneo hilo hilo ambalo Isaka alienda. Hebu soma.
62 anasema, basi Isaka alikuwa amekuja kwa njia ya Beer-lahai-roi, maana alikaa katika nchi ya kusini.
Naam. Aha. Ni nchi ya kusini.
63.
63.
Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni.
Alitoka ili kutafakari kondeni wakati wa
jioni.
Hiyo ni sentensi moja lakini iliyojaa, inaeleza ni eneo hilo hilo ambalo linatajwa tafsiri yake Mungu anayesikia kilio. Na Biblia inasema Isaka jioni ile pia alienda eneo hilo kondeni pekee, nje na familia yao, kwenda kutafakari. Neno la Kiebrania linamaanisha katika meditation, manake ibada kwa ajili ya sala kwa Mungu. Kwa hiyo baadhi ya watu wanaeleza huenda alikuwa ameenda, maana ndio eneo ambalo linamkumbusha Mungu anayesikia, lakini alitaka nje kidogo ya familia yao ili atafakari, azungumze na Mungu. Kwa hiyo ni kauli au ni sentensi inayoeleza maisha ya kiroho ya Isaka, kwamba jioni jua linakwenda kuzama, yuko peke yake, anazungumza na nani? Anazungumza na Mungu. Kumbuka Eliazari amesafiri na Isaka hajui ile safari itakavyokuwa, lakini alikuwa katika mazungumzo na Mungu. Kwa hiyo ni sentensi moja inayoeleza sio tu baba yake aliyezungumza na Mungu kisha akamtoa Eliazari, lakini ilikuwa pia tabia ya Ishmaeli kuzungumza na Mungu. Isaka, unaiona tabia yake wazi wazi ya uhusiano wake na Mungu. Kitu kingine kinachoeleza tabia yake ya uhusiano wake na Mungu, nenda ule mstari wa 67. Ni mstari mmoja lakini una vitu vitatu muhimu sana vinavyoeleza upande wa Isaka. Sasa sikiliza vizuri.
Isaka akamuingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara.
Kwanza, Isaka alimuingiza Rebeka kwenye hema ya nani?
Ya mama yake Sara.
Ya mama yake Sara. Sikiliza vizuri, kitu cha kwanza. Cha pili,
Akamtwaa Rebeka
hiyo ndio hiyo kwamba kumtoa maana yake ni kule kumwoa.
akawa mkewe.
Akawa mke wake, maana yake kumtoa, alimkubali awe mume wake. Angalia vizuri pia, hata ukirudi kwenye ule mstari wa, kuna mstari hapo juu wakati Rebeka anaulizwa na baba yake na mama yake kama yuko tayari kuambatana Eliazari akawe mke wa Isaka, Rebeka naye alijibu nitakwenda pamoja naye. Na ndio maana ninasisitiza kusema ya kwamba pamoja na kwamba wazazi wa Rebeka walihusishwa, pamoja na kwamba wazazi wa Isaka, kwa maana wakati huo tayari alikuwa ni Ibrahimu peke yake aliyemzaa, ingawa alikuwa na mke mwingine anaitwa Ketura ambaye alimzalia watoto sita wa kiume. Pamoja na kwamba alikuwa nao, lakini wamehusika wazazi hao, lakini unaona uhusika wa hawa. Binti alisema nitakwenda, alitoa ukubali wake mwenyewe, lakini bado Isaka akamtwaa Rebeka akawa mke wake. Halafu anasemaje msomaji, jambo linalotajwa hapo la pili?
Akampenda.
Akampenda. Na hii imewekwa wazi kabisa. Alifanya nini? Na unajua kumpenda kwa Isaka sio tu ndani ya kipindi cha fungate. Hakuna, nitakueleza kidogo, subiri tu. Jambo la kwanza, alimweka Rebeka kwenye hema ya nani? Jambo la pili, akampenda. Jambo la tatu, fungu linasemaje?
Anasema Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mamake.
Sasa naomba usikilize vizuri sasa. Na kumweka kwenye hema ya mama yake kuna maana kuu mbili. Kumbuka mama yake ambaye alikuwa anaitwa Sara amekwisha fariki. Ndio maana unaona ile sehemu ya tatu inasema akafarijika kwa kifo cha mama yake. Maana nianze ile la tatu kwanza, sehemu ya tatu hii kwanza. Naomba usikize vizuri. Isaka alipozaliwa, Ibrahimu alikuwa na miaka 100. Na wataona Mwanzo 17:17. Sara alikuwa na miaka 90.
Sara na Ibrahimu walikuwa wanapishana miaka 10. Halafu Biblia inaeleza pia ya kwamba Sara alikufa akiwa na miaka 127 katika Mwanzo 23 mstari wa 5. Mnanifuata vizuri? Isaka anazaliwa mama yake ana miaka 90. Mama yake amekufa ana miaka, huyu mama 120 na ngapi? Kwa hiyo ina maana Isaka aliishi na mama yake, ama kwa lugha nyingine mama yake alipofariki Isaka alikuwa na miaka 30 na mingapi? Na 7. Hajaoa bado. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 25 na mstari wa 20 unasema Isaka alipomuoa Rebeka alikuwa na miaka 40. Kwa hivyo mama amefariki akiwa na miaka 37. Hajaoa. Amekwenda kuoa ana miaka 40. Kwa hivyo aliishi bila mama kwa muda wa miaka mingapi? 3. Naomba usikize vizuri sasa. Biblia inaeleza hivi, alipomuoa Rebeka akamuingiza kwenye hema ya mama yake. Biblia inasema hivi, na ni vizuri uzingatie, Isaka akafarijika kwa kifo cha mama yake. Nini kinachoelezwa? Nyumbani kwao Isaka, kwa mzee Ibrahimu, watu walikuwa ni zaidi ya shule ya sekondari na ya msingi. Naomba usikize vizuri. Wakati ule anaenda kuokoa watu wa Sodoma na Gomora katika ile vita, alichukua tu vijana 300 na kitu. Mnanisikia vizuri? Waliozaliwa kwenye nyumba yake. Na sio wote, vijana wa vita tu, na sio wote. Hii ni kusema huenda familia yake ilikuwa na zaidi ya watu 1000. Kwa hiyo kama ni kula ng'ombe kwa siku, huwezi zungumzia ng'ombe wawili. Unaposikia Ibrahimu alikuwa tajiri, usimlinganishe na mtu wa kawaida. Kwa hiyo familia ya Ibrahimu ni watu karibu 1000 ama zaidi ya 1000. Na ana elimu yake, yani rika yake Isaka, ana ndugu wa kike na wa kiume, ana akina nani. Na wakati huo pia baba yake naye alikuja kuoa mke anaitwa Ketura, akazaa watoto 6 wa kiume. Lakini Biblia inasema ndani ya miaka 3 hakupata faraja, na yuko na jamii kubwa kama ile. Ni pale alipomuoa Rebeka, Biblia inasema hivi, akafarijika kwa kifo cha mama yake. Sasa naomba usikilize vizuri hapa. Ukiruhusu Mungu akuongoze kwenye hatua ya kuoa na kuolewa, hata kama mzazi wako amelala, Biblia inaeleza utafarijika. Usipokubali Mungu akuongoze, usisubiri mpaka amelala mzazi wako. Utalia, mwisho utaishia nani kama mama. Mimi niliwaambia vizuri ya kwamba hawa wanaume wanaolilia mama zao na hawa wanawake wanaolilia mama zao au baba zao ni matokeo hawana faraja kwenye ndoa zao. Na usifikiri una ufumbuzi kwa kuambatana na mama ama na baba kuliko mwenzi. Rekebisha hiyo hali. Hakuna usalama na hakuna faraja kwa kujifananisha na mzazi, na unajivunia na sio ndoa yako. Ikiwa kuja kwa Rebeka nyumbani kuliondoa huzuni ya Isaka, ina maana hivi, angelikuwepo Sara, Rebeka angeliongeza furaha ya familia yao. Ni ndoa ngapi ambao vijana walipooa Badala ya kuongeza furaha ni kama walichukua wembe wanakata shangazi, kata mjomba, kata baba, kata mama, kata dada, kata kaka. Walikuwa wana mahusiano mazuri mazuri tu sahihi, lakini walipooa walishangaa, ni kama vile wameleta mchawi nyumbani. Mahusiano yote yakaharibika, kukawa na chuki upande huu. Ni kama nawaambia kitu cha pekee. Leo dunia hii ina neno moja wanasema, na mimi niwaulize swali. Wanaulimwengu wanasemaje kuhusu watoto wa kike na wa kiume? Wanasema ni watoto wapi wanaonekana kujali wazazi, wa kike ama wa kiume? Wa kike, si ndio? Sikiliza ndugu zangu, si kweli, si kweli. Naomba wanandoa tatu zije hapa. Njoeni tu hapa. Niko kwenye habari ya tabia ya Isaka na Rebeka katika uchaji Mungu na vinavyohusiana. Hebu njoeni ndoa tatu hapa, tusaidiane kuelewesha jambo hili. Njoeni basi. Asante. Njoeni ndoa moja, mbili, tatu. Njoeni tu hapa. Nataka kitu fulani uweze kukiona hapa. Kwa nini wanadamu wanaposema ya kwamba watoto wa kike wanaonekana kujali wazazi wao, lakini nataka uelewe ukweli jinsi ulivyo. Asante. Bado ndoa ya tatu. Bado ndoa ya tatu. Na? Ndoa ya tatu iko hapa. Haujaja na mke wako? Eh? Sio uje kama una mke wako hapa ili tufanye hapa kidogo uweze kuelewa kwa nini watu wanaposema watoto wa kike wanajali wazazi kuliko watoto wa kiume. Ndio maana nataka uje hapa. Ndoa moja ndio naisubiria. Leo hamjaja na wenzi wenu. Asante. Asante. Haya. Mama harakisha. Karibu usafiri unatuacha. Asante sana. Asante. Ninyi kama hapo mlivyo hapa hapa katikati hapa, wewe wazazi wako watakuwa hawa. Sawa? Alafu wewe wazazi wako tutachukulia kwamba ni hawa. Sasa jamii inasema hivi, watoto wa kike wanajali wazazi. Ndivyo dunia inavyosema hivi. Sasa sikiliza, si kweli. Kwa sababu tulisema hawa ni mwili, sogea hapa kidogo. Hawa ni mwili, hawa ni mwili mmoja. Ikiwa huyu binti kwa mfano tunaotumia hapa ana tabia nzuri, anajali wazazi. Unanisikia vizuri? Kama ana tabia hizo nzuri na anajua yeye ametoka kwa mume na yeye ni mwili na huyu mume naye ana wazazi. Unanisikia? Lakini si huyu naye ana wazazi, na ikaonekana jamii hawa watoto wa kike wanajali. Mimi nilisubiri nisikie wakati hawa wazazi wanasema kwa kweli kuzaa watoto wa kike ni vizuri, maana wanajali. Wakati hawa wazazi wanajivunia binti yao anawajali. Wakati huo hawa wazazi wa huyu kijana wanalia, wanalia ya kwamba kijana hajali nani. Swali linabaki, kama huyu binti ana tabia nzuri, anajua umuhimu wa wazazi, kwa nini hawezi ona umuhimu wa wakwe zake? Kwa hiyo unakuta kila likizo wana moja, mke na mme wanaenda wapi?
Watoto wakifunga wanapelekwa wapi? M-Pesa kila mwezi inaenda wapi? Huku wanaisoma namba. Si unanisikia? Na ndio maana niwaulize swali, wakati harusi iko hapa, huduma ya ndoa, huku wamekaa uzao upande wa bwana harusi, huku wamekaa upande wa bibi harusi. Ninyi mnafikiri ni upande upi wana wasiwasi sana na hiyo ndoa? Upande wa bwana harusi ama wa bibi harusi? Wa bwana harusi. Na ni kweli. Kwa nini? Wanahofu kwamba huyu bibi harusi atamgeuza, halafu upande wao waisome nini? Sasa hiki ndicho jamii inasema watoto wa kike wanajali. Kumbe sio kwamba wana tabia ya kujali wazazi. Ukweli ni huu. Sikilizeni vijana wa kiume mlioko hapa, wasichana na wanawake wengi ni wa binafsi. Nataka niwatahadharishe vijana mlioko hapa, usifanye haraka. Ukipata mke mbinafsi, kila mkondo wa maji utaenda nyumbani kwao. Kwa sababu huyu angelikuwa sio mbinafsi, atamkumbusha huyu, nyumbani huku tunaenda lini? Unanisikia? Huku nyumbani wana shida na tuna uwezo, kwa nini hatusiweke vigae kule nyumbani? Na usitoshe kama huyu kweli ni yuko sahihi, ndiye atakaye kwenda nyumbani, ndiye atakayeweka mafundi, ndio waweke tiles pale nyumbani, asimamie mafundi, halafu kama ana hela ya kidogo awaachie aende. Hawa wazazi hawa watatembea kifua mbele. Yaani katika vijana wangu waliooa, yule kijana wa Mwanza yule ndio ana mke bwana. Kwa nini? Kwa sababu hajawahi ona binti ndio anakuja anasimamia nyumba na mafundi inajengwa na anahakikisha imefanyika vizuri, na mume wake amebaki, lakini yeye ndio amekuja. Huyo mama mkwe akisikia binti yake anasema wifi yetu ana mdomo, sijui anafanya hiki, huyu mama ndiye atawaambia binti zake, msilete mdomo kwa nyumba ya kaka yenu. Kama amewashinda ya kwenu, sitaki kusikia. Anasema, oh, unajua tulienda kwake, tulikulaga tu chai ya mkono mmoja. Anasema acheni ujinga ninyi, msitake kuharibu ndoa ya kijana wangu. Kwa nini? Aisifuye mvua. Wanawake wengi ukweni ni mpando. Na nataka niwaambieni vizuri, wakina mama mlioko hapa, ninyi kaeni muangalie vizuri, kwa nini wakina wanawake wengi hawaelewani na wakwe? Utafikiri wanachangia mume mmoja. Hivi niambie kweli, eti dada, unashindaje kuelewana na mama huyu na hamchangii mume? How? Ni nini? Tunapoingia kwenye ndoa, pressure wanakubwa mno hawa. Lakini ni wewe utakayewasaidia kujua mimi si kama miongoni mwa wanawake hao. Hiki ndicho jamii inasema, ukizaa watoto wa kike wanajali wazazi. Kumbe hapana. Na ndio maana ninawaomba wazazi, na watumia mfano ninyi, maana tunafanya mfano. Mkiona binti yako mwezi wa 6 watoto walikuja likizo kwenu, mwezi wa 12 walikuja likizo kwenu, sijui habari ya M-Pesa ni kwenu. Ni ninyi wazazi mnaomwambia binti yenu hivi, binti yetu hivi, hawa watoto kwao na baba yao likizo wanaendaga mwezi upi? Ni hawa. Na wazazi wengi wanachochea ubinafsi wa watoto wao, hawawarekebishi hawa. Kwa sababu wewe niambie, masomo yote wako shule, mwezi wa 6 mna wajukuu, wa 12 mna wajukuu. Sasa upande ule wanaendaga mwezi upi? Na ninyi mmekamaa tu na kuku na kuchinja mbuzi. Hata kama upande ule hawana mbuzi, ni nyumbani kwao na baba yao.
Hawa ndio wana nafasi ya kuambia sitaki binti yangu ulete wajukuu mwezi wa 12 wala wa 6. Nihakikishie walienda kwao na baba yao lini. Vinginevyo dhambi hiyo ninyi wazazi hamtaikwepa. Ubinafsi leo unaitwa ndio upendo wa watoto wa kike. Wanaoweza kusaidia watoto wa kike ni wazazi wao. Kama analeta ya matumizi, ijulikane ya kwamba kule kuna nafuu kubwa, labda huku kwetu ndio hali yetu ni ngumu, lakini vinginevyo mnalingana wote. Wewe anakuletea tu hivi. Muulize binti yako, kule wazazi wenzangu mnafanyaje kwa mpesa? Na ndio maana hawa hawawezi kuelewana vizuri, kwa sababu hawa wanajua wametekwa kijana wao. Na ndio maana vijana ambao hawajaona kuolewa, hakikisha unayemuoa sio mbinafsi. Siku utakapomuoa hata kuletea faraja ya mzazi wako aliyelala, faraja kwa wazazi wako walio hai, atakutenga na wazazi wako. Usiangalie supu, hailiwi hii. Usiangalie makalio, hayachomi mshikaki haya. Ninakwambia tu vizuri, usipoangalia ukweli huo utalia machozi. Mwangalie Isaka ambaye alikuwa na huzuni miaka 3 tangu mama yake alale, lakini alipokufa mama yake, alipomuoa Rebeka, Biblia inasema ikawa ndiyo mwanzo wa faraja. Humuoni Isaka anasema nani kama mama? Na bado ukienda sura ya 6 alipokuwa nchi ya Gerari, naye akaingia kwenye jaribu la baba yake kusema Rebeka ni dada. Tunashukuru safari hii yule akumchukua. Lakini siku moja tu yule mfalme anachungulia dirishani, anaona Isaka anacheza na Rebeka. Anambia, wewe Isaka, huyu ni dada kweli huyu? Ni mchezo wa kurushiana mawe. Anasema mbona naona kama huyu ni mke na mume? Akasema tuliogopa. Ni kweli ni mke na mume. Ina maana maisha ya kupenda kwamba Isaka alimpenda sio ya muda wa fungate, sio wakati wa honeymoon. Isaka alimpenda Rebeka maisha yake. Uangalia tu vile Mungu anavyoongoza, ukiwa na yeye atakavyokujalia. Ilileta faraja nyumbani kwao Isaka, na ilileta furaha nyumbani kwao. Na mimi narudia, ikiwa ndoa yako haileti faraja kwenu, Mungu aturehemu, kwa sababu ndoa inaunganisha familia zote. Kuacha sio kuterekeza, inaleta mahusiano ya familia ngapi? Zote. Na ndio maana hata ikatokea yaliyopita katika kipindi kile, Isaka anafarijiwa kwa kifo cha mama yake. Miaka 3 hakuona faraja, lakini alipomuoa Rebeka alipata faraja. Kwa hivyo hiki ni kitu cha msingi cha kuelewa. Ikiwa wazazi wa ubinti watajaribu kusaidia watoto wao ili wakumbatie upande wa waume zao, watakuwa wamefanya jambo kubwa sana la kuokoa sio tu wao wenyewe, lakini na binti zao wanaoweza kujaribiwa kuwa wabinafsi. Mungu anayaona hayo mambo. Na ndio maana hili swali lililoulizwa hapa ya kwamba ikiwa kijana wako wamechumbiana, ili swali lililoulizwa hapa ambalo nimejibu hapa, halafu baadaye wakagundua kwamba kijana wako ameenda yule binti, halafu eti wazazi wanamzuia asimuoe. Mimi nikauliza tu swali, angelikuwa ndio binti yao Ndiye amelala na yule kijana. Je, watamwambia achana yule kijana maana ameshalala na wewe? Tafsiri yake ni ubinafsi tu. Hata yale yanayotusumbua hapo, unakuta eti anasema kwa kuwa hajazaa huyu binti, halafu unakuta hawa sasa upande huu ndio wanashambulia huyu binti. Swali langu ni hili, angelikuwa huyu binti ni wa kwao hawa, nataka uone ubinafsi ulivyo, kwa sababu kama huyo hazai na imethibitishwa hospitali wamethibitisha, wakajua binti yao ndo hazai, watafurahi kuona mkwe wanaishi na binti yao kwa furaha. Uongo kweli? Lakini unashangaa upande huu wanataka huyu kijana mwache huyu maana hazai. Lakini hawa hawa ukikuta ndio binti yao wanaombea usiku na mchana, kwa kuwa binti yetu hazai, mume wake asimwache. Haya mambo yakiendelea yanakagua uhusiano wetu na Mungu ulivyo. Kwa sababu kama hazai huyu angelikuwa ni binti yenu, mtafanyaje? Ni nani atakaye, yani tuseme tu ukweli, kama ni hawa wazazi wamwambie huyu kwamba unajua mkwe, hebu njoo kidogo, njoo hapa. Halafu kakutana hao akasema, mkwe, unajua unakaa na binti yetu hana uwezo wa kuzaa, utazeeka bure mkwe, na sisi tunapenda uwe na watoto, achana na binti yetu maana utazeeka bila. Ninawauliza ninyi, mnaweza mkamshauri mkwe wenu hivi? Lakini si ndivyo wazazi wanashaurika wakati mwingine watoto wao wa kiume. Kina kaka nao hivyo hivyo, kina dada hivyo hivyo, wanaleta chokochoko mpaka huyu mama akate tamaa, afanyeje? Aondoke. Lakini hebu fikiria, ni dada yenu huyu, ni dada yangu mimi, na ndiye hazai, unafikiri nitaleta chokochoko? Kwa hiyo ina maana mambo yetu mengi yana ubinafsi mwingi hujawahi ona. Una ubinafsi mkubwa unaona. Kwa hivyo ndio maana unaona hiyo sura ya 24 unaona ikigusa kule na kule. Mungu anapoongoza hiyo ndoa inakuwa baraka kule na inakuwa baraka huku. Haiwezi kuwa baraka upande mmoja. Watakuwa wazazi wetu na watakuwa wale ndugu zetu upande huku na kule. Na sio kwamba ndugu wao wote watakuwa ni wema, wako wakorofi. Lakini sisi tutajua kwenye ndoa namna ya kuishi nao. Maana ni wifi, maana ni kaka, ni mdogo mtu, ni ndugu, na hakuna anayechagua nizaliwe na ndugu gani. Ni sawa na jirani. Wewe unanunua ploti yako hapa, kumbe kuna mwingine naye ni jambasi amenunua ploti upande huu. Hakuna anayechagua akae na jirani wa aina ipi. Mnajishangaa huyu ni jirani na mimi ni nani? Ni jirani. Na vivyo hivyo na watoto na tabia zao. Kweli ni ndugu wa mme, wana tabia mbaya moja mbili, wana tabia mbaya, lakini ni ndugu wa mme. Swali letu inabaki, tunaishije na ndugu hao ingawa wana tabia sio nzuri? Tunahusianaje nao? Ndivyo ilivyo upande wa mke, vivyo hivyo. Kwa hivyo tafsiri yake ni nini? Tunakabirije changamoto na ndugu wote hao, na sisi wenyewe tunafanyaje hapa? Ukiona ile ndoa ya Isaka, unaona Mungu akitujalia hivyo tutakuwa baraka na faraja. Kwa hiyo kama mke wako ndio amefiwa mzazi, wewe ambaye ni mme, hakuna faraja kubwa kama kutoka kwa mme wake. Atakumbuka baba amefariki, lakini faraja kutoka kwa mme wake ni kubwa, atafarijika. Lakini unaona amefiwa mke, wewe ukisogea hivi, alafu nasikia mke anasema naomba uniache, nina muda wa kukaa peke yangu. Umewahi kusikia kitu hicho? Ninataka nikae namna gani? Maana nimefiwa. Wewe mwanaume ujue mimi si faraja kwake. Kwa sababu ngoja niwaambie kitu. Siku zote mtu akikutwa na baya, wale marafiki zake, watu wake wa karibu, anataka wasimwache. Na ndio maana ukienda kwenye msiba, kama wewe ni wa karibu sana na yeye, siku ukiaga nataka kuondoka, nasema jamani, si ungekaa na mimi hata siku mbili, naomba ukae. Kwa nini? Kwa sababu uhusiano ulio nao na yeye hataki afanye nini? Lakini ukiona una msiba alafu mke ama mume anasema naomba uniache, naomba nibaki peke yangu, ikupatie indicator.
Sijawa faraja kwake. Sijawa. Na ndio maana kama ni mke ama ni mume yuko hospitalini ameugua na wewe umesafiri, ukirudi kama mnaishi vizuri, unashangaa ugonjwa unapoteza nguvu. Haleluya. Lakini kama hamko vizuri, unaongeza pressure kwa mgonjwa. Niondoleeni huyu jamani, ananiongeza pressure. Kwa sababu amekuja Major General. Unajua mwanamume akiingia ndani hata kuku anapata pressure, watoto wanapata pressure, kila mtu anakaa mguu sawa. Hujakaa mtoto anakisikia kijiko abeba baba. Anasema mimi sijakuita. Watoto roho iko juu juu kama kifaranga kilichokoswa na mwewe. Na sasa mtu wa namna hiyo, hata kama uko hospitalini umeugua, huyo mume aliyekwenda huko sijui wapi, akirudi hospitalini hakuna hata joto la homa linalopungua. Ulikuwa unakaa appetite ka uji na uji unagoma. Mwisho anasema mbona tulikuwepo alikuwa anakunywa, anasema hali yake naona labda leo imebadilika, kumbe kuna kimbunga kimeingia. Kwa hiyo lakini watu wanaoishi vizuri, anapokuja ambaye ni rafiki wa karibu na sio mwingine mume ama mke, unashangaa ugonjwa unapoteza nguvu. Bwana wajalie watu wa Mungu, tujalie sisi sote. Mnaporudi kukaa nimalizie pointi nyingine ya mwisho. Asante sana. Wakati huo vijana wanafanya hayo yote, soma pamoja nami katika Wakorinto ya kwanza sura ya 7 mstari wa 29 hadi 31. Na hii nataka watu wote, vijana na sisi ambao tuko kwenye ndoa na wale ambao tayari wako kwenye mazingira kama hayo, ni vizuri wajue jambo hili. Naomba usome sasa hapo kitabu kile cha Wakorinto ya kwanza sura ile ya 7 mstari wa 29 na 31.
29 anasema, lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio si mwingi.
Anasema ndio Muda uliobaki sio mwingi.
Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana,
Wale waliooa wawe kama hawajaoa,
na wale waliao kama hawalii,
wale walio na msiba wanaolia waishi kama hawalii,
na wale wafurahio kama hawafurahi,
wale walio na furaha katika dunia hii waishi kama hawana furaha,
na wale wanunuao kama hawana kitu.
wale wanaonunua kwa sababu uchumi wao ni mzuri waishi kama hawana kitu.
31.
31.
Na wale watumiao ulimwengu huu
Wale wanaotumia ulimwengu huu
kama wautumii sana, kwa maana mambo ya ulimwengu huu yanapita.
kama wautumii sana, kwa sababu kila kitu kinapita. Na kwa kuwa mimi sizungumzii maeneo mengine, nazungumzia kwenye upande wa mahusiano, wanaoingia kwenye ndoa na wale ambao wako kwenye ndoa. Amesema wale walio na ndoa wawe kama hawana. Ajenda ni nini? Yote ya dunia hii yanapita. Ukikaa kwenye ndoa, ndoa hii ya Isaka hii, miaka ilivyoenda, Rebeka alifariki. Na mimi kama kuna kitu ambacho kilinishangaza, Isaka alipofuka macho kabla. Mnakumbuka kwenye sura ya 28 wakati Yakobo anasema kwa baba yake, mimi ni Esau, kwa sababu tu mzee yule haoni, akiwa na ajenda ya kumbariki Esau, maana alisema siku zangu za kufa zimekaribia. Kwa hiyo akapofuka Isaka. Rebeka macho yake yakiwa vizuri. Kilichonishangaza, yule mzee amepofuka macho, halafu yule mke wake ambaye ndio angelikuwa sahihi kuwa pamoja na yeye anamfanyia hiki na kile, maana Isaka haoni. Lakini cha ajabu ndiye aliyekufa kwanza, Rebeka. Na unajua katika hawa watatu, Ibrahim, Isaka na Yakobo, aliyeishi miaka mingi ni Isaka, miaka 180, Ibrahimu 175, Yakobo 147. Kwa hivyo wakati huu anataka kumbariki Esau, maana aliona anakaribia kufa.
Unajua mpaka Yakobo ameenda kwa mjomba wake miaka 20 na hii iliyokaa. Sikiliza kitu cha pekee. Mzee yule aliishi, mke wake ameshafariki ambaye ni Rebeka, sio chini ya miaka 37 na akiwa kipofu. Naomba usikilize vizuri. Watu wote wangelitamani mzee ambaye ni kipofu ndiye alale, lakini sio hivyo. Anayelala ni Rebeka. Macho ya Isaka ambaye ni Rebeka ndiye amelala, na hivyo anaishi hana macho, mke wake amelala. Biblia inaandika walioko kwenye ndoa wasisahau kila kitu kinapita. Anachoeleza ni kwamba walio kwenye ndoa hata wangelipendana kama Rebeka na Isaka, kuna siku moja atalala usingizi wa mauti. Usipoiona hiyo changamoto baadaye ukairuhusu kwamba inatokea, siku mwenzi wako akifa utamtukana Mungu. Na hasa kama mnapendana, mnafurahiana kila mwingine, uwepo wa mwingine ni faraja ya mwingine. Ikitokea akafa, unaona dunia inabadilika, kama vile jua linachomoza magharibi linaenda mashariki. Wanadamu unaona kama wamekuacha. Pale ndipo swali linakuja, kwa nini? Kwa nini? Ukiona wanandoa wanaopendana unachukia, maana unaona kama wanajiringisha kwako. Wakati Yesu anatamani wanandoa wapendane, unaweza ukashangaa, unakuwa na wivu mbaya, kisa maumivu ya msiba. Nataka uelewe hivi ya kwamba hata Isaka na Rebeka, Rebeka alifariki, aliyekuwa faraja ya Isaka. Na sio tu amefariki, anamwacha akiwa kipofu. Akiwa kipofu. Mungu ameyaruhusu hayo yawafundishe vijana wanaotaka kuingia kwenye ndoa na walioko kwenye ndoa, ya kwamba kila kitu kwenye dunia kitapita isipokuwa Mungu. Kwa ikiwa mahusiano ya ndoa yataruhusiwa yaharibiwe na kifo, usisahau uhusiano wako na Yesu. Yesu anaishi milele. Hautakuwa wa kwanza, ila alifariji wengine, atakufariji na wewe. Na Biblia inaeleza namna Mungu anavyojali ikitokea, alivyomwambia Eliya na kutuma kule Sidoni, nchi ya Wafilisti, kwenye ile Wafalme ya Kwanza sura ya 17. Lakini yule alikuwa ni mjane, alafu akamwambia nimemwagiza akulishe, lakini ukienda Sidoni anakutana mwanamke anaokota kuni, halafu ana mtoto wake. Eliya anamwambia nipe maji mama, naomba maji. Yule mama anaondoka amletee maji. Naomba uone yule mama alivyokuwa mkarimu. Eti anaweza bado kuchukua maji amletee Eliya huku akijua kesho anakufa. Naomba usikize vizuri. Alipogeuka afate maji, Eliya akasema naomba ukija uniletee na mkate, nina njaa. Yule mama akafunguka, akamwambia mtumishi wa Mungu, hizi kuni ninaenda kupika chakula changu cha mwisho, nile halafu nife na mtoto wangu. Nimebaki na unga kidogo na mafuta kidogo kwenye chupa. Halafu Eliya akasema kama aishivyo Bwana, nenda unipikie hicho kilichobaki niletee mimi kwanza. Mara nyingi Biblia inatufundisha Mungu kwanza. Ni lugha tunayofikiri ni wimbo. Alichokuwa Mungu anasema Mungu kwanza. Unamwamini Yehova Mungu wa Israeli. Na huyu ni mtu Mfilisti, mtu wa Sidoni huyu, na ni mjane. Yule mama akaenda kweli akatengeza ule muunga na ile mafuta, kwa hiyo vitu vyake vikaisha, na akamletea Eliya kwanza. Mimi kinachonishangaza ni hivi. Mungu alimwambia Eliya, nataka nikupeleke kule Sidoni, kuna mwanamke mjane nimemwagiza akulishe. Nilitazamia Eliya akifika aambiwe mama ndio mimi. Halafu yule mama aseme ah, Unajua Mungu aliniambia kuna mwingine anakuja, kumbe ndio wewe, karibu. Lakini yule mama hana taarifa ya kuja kwa mgeni. Lakini kauli ya Mungu kwa Eliya, nimekuagiza uende kule, kuna mwanamke nimemwagiza akulishe. Kumbe kwa kuwa yule mama alikuwa Mungu wa Israeli, ingawa yeye ni Mfilisti, hamwabudu Dagoni, ingawa njaa ilipiga Israeli ikapiga kwa Wafilisti, lakini yule mama alimwamini Mungu wa Israeli. Na uone cha ajabu, akapimwa imani yake. Je, atamwamini Mungu kwa gharama ya kifo? Naomba usikize vizuri. Yule mama akatii jina la Mungu Yehova. Na unajua nini? Kumbe Mungu alivyojua imani ya yule mama, ni Mfilisti lakini ni mjane na ana mtoto na amebakiza chakula cha leo tu, kesho hajui. Anamwambia Eliya, nasubiri kufa. Kumbe Mungu anayejua waaminifu hata kama ni wajane, akitaka kuwaokoa anawapa wajibu. Ilikuwa ni kazi ya Mungu kumwokoa mama huyu na mtoto wake kwa kumpa wajibu. Iwe ni mjane, usiache kutumika. Ni katika kutumika na kufanya kazi za mikono yako Mungu atakuokoa. Na hii imeelezwa sana. Na hivyo kwa kuwa hakuna aliye kwenye ndoa ambaye Mungu amemwambia ati mtakufa siku moja kwa saa moja. Inaweza kutukuta hivyo, na imetokea kwa wachache wetu, lakini walio wengi analala huyu na mwingine anabaki akiendeleza maisha. Na wakati mwingine wanalala wakiwa bado wana nguvu. Baada ya faraja Mungu anaruhusu kuoa ama kuolewa tena. Na wengine katika utu uzima, katika uzee, ama wanaamua wakae vile, imradi sitokane na uchungu wa kifo. Na Mungu bado anataka tujue dunia hii kila kitu kinabadilika. Waliooa wawe kama hawakuoa, walio na ndoa wasiwe kama watakaa na hizo ndoa milele. Waruhusu dunia inapobadilika rangi katika maisha kwa kuleta uchungu katika kifo. Na kijana anapokwenda kuoa, Mungu anatutaka tule masuala mazuri. Binti anapokwenda kuolewa, ni vizuri kabisa tupendane, lakini ikitokea mshale wa mauti umefika, usifikiri ni jambo geni kwako. Na fungu letu la mwisho, soma Wakorinto ya pili sura ya kwanza mstari wa 3 hadi mstari wa 6. Jioni ya leo Mungu wetu ana nia ya dhati kabisa anapotaka kukabili changamoto katika mahusiano. Soma pamoja nami katika Wakorinto ya pili sura ya kwanza na ule mstari wa 3 hadi mstari wa 6. Hebu soma usikie anachokieleza pale. Ikitokea hivyo Mungu anafanya nini? Soma msomaji.
Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa rehema.
Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote.
Huyu anaitwa Mungu wa faraja ngapi? Yote.
Atufarijie katika dhiki zetu zote,
Anatufariji katika dhiki zetu ngapi? Zote. Kama ni ugonjwa kwa mwanandoa, ugonjwa katika hivi, anafariji dhiki zetu ngapi? Maana ni Bwana wa faraja yote. Halafu
ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote.
anapotufariji hivyo, anataka atutumie sisi pia tuwafariji wenzetu walio katika dhiki hizo. Sasa hebu sikiliza, wenyewe watamalizia usikie. Ndio maana wakati mwingine kifo kinakuja kwa mtoto wako, unafiwa na wewe ni mwaminifu kabisa, lakini uaminifu hauwezi kuzuia kifo. Unapofiwa, Mungu anayekufariji kwenye kufiwa na mtoto, kumbe anakuandaa siku mwingine akifiwa na mtoto, unatoa faraja kwake. Ukifiwa na mme, ukifiwa na mke, ni yule aliyefiwa na mme ama mke anayejua uchungu ule, ikiwa wale watu waliishi kwa kupendana na kufarijiana. Aliyefiwa na mwenzi ndiye anayeweza kutoa faraja yenye nguvu kwa aliyefiwa na mwenzi.
Ndio sikiliza. Ndio maana sio mara zote tujue kwa nini tunapata masaibu haya. Wakati mwingine Mungu anayaruhusu kwa watu wake ili awafanye wafae kutoa aina ya faraja kwa watu fulani. Uzuri ni huu, Mungu ni wa faraja zote. Mbili, anatutumia sisi alivyotufariji kutoa faraja kwa watakaokutwa na hiyo dhiki. Kabili changamoto ukijua una Mungu wa faraja yote. Ikiwa ni kwenye ndoa ambayo mmeomba miaka imeenda hamna mtoto, usimwone Mungu hana nia na wewe. Pengine anakuandaa uje ufariji ndoa zitakazofuata zisizokuwa na watoto, na ni wewe unayeweza kutoa faraja hiyo vizuri, mkiishi kwa uaminifu na kupendana bila mtoto, ili uweze kufariji wasio na watoto. Jioni hii ya leo ikabili changamoto hiyo katika mahusiano, na ziko changamoto nyingi sana. Usisahau tuna Mungu wa faraja yote. Akiamua kuyaruhusu kwangu ni ili aje anitumie mimi kufariji wa aina hiyo watakaofuata. Je, ni shauku yako jioni hii ya leo kwa aina yoyote ya changamoto, anachotaka we mwaminifu? Mungu wa faraja yote yuko pamoja nasi, na ni shauku yako. Simama pale ulipo, simama pale ulipo. Leo ninao wito wako watu ambao ni wajane, pengine uko hapa, kuna wito kwako kwamba Mungu wa faraja yote akufunge mshipi, na kama ni shauku yako hivyo akuendeleza siku zote, uweze kutoa huduma kwa watu, kwa kanisa na kwa utume kama mjane wa Sarepta. Usiache kuwa mwaminifu. Hebu mjane aliyoko hapa, sogea tu uje hapa. Bwana wa faraja yote aweze kukufariji. Tembea tu uje hapa. Lakini wakati huo wanakuja, wako watu ambao wana maumivu katika ndoa zao, na unafahamu ni maumivu ya aina gani, unayafahamu. Usisahau yuko Bwana wa faraja yote. Usiache uaminifu wako. Sogea pia na wewe uje hapa katika ombi la jioni ya leo. Aina yoyote ya machozi unayopitia katika mahusiano yako, yuko Bwana wa faraja yote. Usije ukasema Mungu amekuacha. Hapana, yuko Bwana wa faraja yote. Tunaomba Mungu awajalie wenzi wetu kuwa wema, lakini hatuwezi jua watamruhusu Mungu lini, ila Mungu ana habari njema ya kutoa faraja. Na wale ambao wamefiwa, wamekutana na mshahara wa mauti, Mungu wa faraja yote anajua. Kama alimpeleka Elia kule Sarepta, bado anamtuma Kiseke na anamtuma Mwanza, anamtuma kule Kongo, anamtuma kule Ethiopia, popote katika nchi hii Bwana wa faraja yuko hapo. Lakini wito mwingine jioni ya leo, wako wale wachumba waliojeruhiwa ambao wanafahamu walivyobezwa uchumba wao wakajeruhiwa kwa kusema vibaya na watu, na hata wengine hata kuthubutu kuzungumza maneno mabaya juu yao, mioyo yao imeshuka kiasi kile. Wasishushe uaminifu wao, lakini kuna faraja ya Bwana. Uwe mwaminifu kama Rebeka, na Mungu ni Mungu wa faraja yote, na unahitaji neema yake jioni ya leo. Tembea uje hapa. Na wakati huo wanakuja hao wengine. Jioni hii kuna wito. Kumbuka yote hayo yanaanza na Mungu. Mwanangu, nipe moyo wako. Huenda jioni ya leo kabisa unahitaji kumpa Yesu moyo wako kwa njia ya kusema kuanzia leo utakuwa Mungu wangu na Mwokozi wangu, na ndiye unayebeba mahusiano yangu na mwenzi, unabeba mahusiano yangu ya ujana, unabeba mahusiano yangu na wazazi, unabeba mahusiano na watu wengine. Unataka kutoa maisha yako kwa Yesu. Kwa njia hii tuna ubatizo hata hivi ndani ya juma hili, na unasema Yesu, na mimi nijalie hivyo hivyo. Kwa nini usitembee tu hapa? Njoo kwa ajili ya ombi la leo. Ni shauku yako ya dhati kwamba unatoa maisha yako kwa Mwokozi. Tembea, tembea tu nione. Njoo tu hapa, Bwana anakusubiria. Naomba Yesu nisaidie miongoni mwa watu ambao watabatizwa na mimi niwepo. Hebu nyosha tu kwanza mkono kama upo katikati yetu kwamba Mungu nisaidie. Mungu akujalie kwamba nahitaji na mimi hicho ambacho unafanyia watu wengine uanze pamoja na mimi. Tembea tu jioni ya leo. Toa maisha yako kwa Mwokozi wako. Tembea tu jioni ya leo katika sala hii ya pekee.
Tembea tu huko mara popote, na wewe unayenisikiliza kutoka mitandao ya kijamii na unatoa maisha yako kwa Mwokozi pale ulipo, yote haya yatafaidika kwako kwa ajili ya maisha ya ujana, kwa ajili ya maisha ya ndoa, kwa ajili ya maisha ya uchumba, kwa ajili ya maisha ya mahusiano na wazazi na wakwe na nini, unapoanza kwa kutoa maisha yako na Mwokozi. Na hata kama uko mbali, Mungu atakuunganisha na kanisa lake na utabatizwa, kwa sababu hiyo ndiyo njia, kweli na uzima. Fanya hivyo jioni ya leo, na unapofikiria kufanya hivyo, ni kuombe Pastor, tafadhali sogea tu hapa, sogea hapa. Bado huu wito uko kwa ajili yetu, uko kwa ajili yetu. Wakati hao wanakuja, wako watu ambao walipojihoji wakagundua walivyokosea kabisa. Sijui wamekosea kama wakwe, sijui wamekosea kama wenzi, sijui wamekosea kama wazazi, sijui wamekosea kama watoto, lakini wanashukuru Mungu katika nuru hii na wanachukua hatua hii waanze tena pamoja na yeye. Vyovyote unavyofahamu, hao nao watatembea tu waje hapo. Wanasema, Mungu, nilikosea. Kwa lipi unalifahamu wewe mwenyewe kulingana na ulichonena nami katika mfululizo wa mada hizi. Nimekosea siku fulani kitu fulani, lakini ninakuja kwako unichukue tena, unisamehe, unisaidie kuishi upendavyo. Wakati wa ubatizo nao wanachukua hatua hiyo. Wewe naye unatamani hivyo, tembea. Pastor Barnaba, karibu. Unahitaji sala hii jioni ya leo, tembea. Unasema, Yesu nisaidie, nilikosea, lakini nakuja kwako ufanye upya tena safari yangu. Tembea, tembea tuje hapa. Pastor, karibu.
Tunahitaji kuomba. Tembea tunapohitaji kuomba. Bwana wabariki. Bwana watie nguvu. Usiogope. Bwana wabariki. Basi tuinamishe nyuso zetu tuombe. Baba mwema mtakatifu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana jioni ya leo. Asante Yesu kwa namna unavyotupenda katika maisha haya. Mtumishi wako ametumia muda mwingi akieleza habari za maisha yetu katika familia na katika wanandoa. Mungu wetu, jioni ya leo tunashukuru kwa sababu ya wana na binti zako ambao wametembea kuja mbele zako kukutana na wewe Yesu. Jina lako litukuzwe jioni ya leo.
Amen.
Masaa haya ninawaweka wakifu mikononi mwako wote waliohudhuria mkutano huu jioni ya leo. Ukawabariki Mungu wangu.
Amen.
Lakini yupo dada yetu ambaye amejitoa upya leo, anahitaji kumpokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Ninamweka mikononi mwako jioni ya leo, umbatize tangu sasa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Anapojiandaa kwa ubatizo ujao, jina lako likatukuzwe Mungu wetu. Hitaji letu kubwa jioni ya leo, Yesu unaporudi mara ya pili, familia zetu na wanandoa wote tukuone Baba katika utukufu wa mbinguni.
Amen.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako Mchungaji Semba ambaye ameeleza ukweli wote. Tunamuombea yeye pamoja na nyumba yake. Mungu kambariki.
Amen.
Endelea kumtumia katika miisho hii. Zimebaki siku chache, kama siku mbili hivi. Baba, tunaomba uhitimishe pamoja nasi.
Amen.
Jina lako likatukuze na kuinuliwa. Tunaomba kwa ajili ya washiriki wote na waumini wote katika mtaa wa Kiseke pamoja na mchungaji wao na familia yake, viongozi wa makanisa, uwabariki Mungu wetu jioni ya leo.
Amen.
Asante kwa sababu umekubali kuponya familia zetu kupitia siku 10 hizi. Asante Bwana kwa sababu umekubali kutubariki baada ya semina hizi. Jina lako likatukuze na kuinuliwa.
Amen.
Twayaweka maisha yetu mikononi mwako. Tunapoahirisha vipindi hivi jioni ya leo, nenda na kila mmoja wetu.
Amen.
Na ikiwa kuna yoyote ambaye amekuja kwa namna fulani amejeruhiwa na ibilisi, Jioni ya leo leta uponyaji wa pekee katika maisha yake. Jina lako likatukuzwe na kuinuliwa.
Kweli.
Tuponye kimwili, tuponye kiroho. Maana ndivyo nimeomba na kuamini katika jina la Mwokozi wetu Yesu. Amina.
Amina.
Bwana awabariki.
Amina.